Info Channel. Subscribe now.
Jopo la madaktari kutoka nchini India wamekita kambi ya siku 3 ya kimatibabu nchini ambapo watatoa huduma ya kutibu wagonjwa wenye matatizo ya uzazi kwa wanaume na wanawake jijini Dar es Salaam. Akizungumza kwenye uzinduzi wa kambi hiyo itakayoendana na utoaji wa elimu ya masuala ya uzazi, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Tanlink Medical Tourism Agency amesema kumekuwa na changamoto za matatizo ya uzazi nchini, hivyo kambi hiyo kwa kuanzisha utaratibu huu itasaidia wahitaji kupata ufumbuzi.
Kwa majina naitwa Dr. Fyumagwa Hassan, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inaitwa Tanlink Medical Tourism Agency. Niseme tu kwamba leo hii tuko Masana Hospital. Ni kwa muda mrefu tumekuwa tukiufahamisha umma juu ya uwepo wa kambi ya matibabu ya kibingwa kwa matatizo ya afya ya uzazi kwa wanawake, matatizo ya afya ya uzazi kwa wanaume, lakini pia na changamoto za kushindwa kupata watoto kwa pande zote mbili. Niseme sisi kama Tanlink Medical Tourism Agency ni taasisi ya Kitanzania ambayo imekuwa ikijihusisha na kuratibu na kusimamia matibabu ya binadamu ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Kwa hiyo kwa wale watu wenye changamoto ambayo zinatakiwa kwenda nje, wanakuja Tanlink, tunawasaidia kutafuta hospitali, daktari na kuratibu matibabu yao yote. Lakini sasa tumeanzisha utaratibu wa kuwa tunaleta madaktari kutoka nje wanakuja Tanzania, kwa sababu kuna watu wengi ambao wana changamoto za kiafya, lakini kwa bahati mbaya hawana uwezo wa kwenda nje. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kambi mbalimbali na leo tuko Masana. Sasa kwa nini kambi hii tunazungumzia swala la changamoto ya afya ya uzazi? Niseme tu kwamba changamoto ya uzazi imekuwa ni kubwa sana. Watu wengi wanasumbuliwa na tatizo, wako kwenye mahusiano, hawajabahatika kupata watoto. Na bahati mbaya wengi wamekuwa hawafuati njia rasmi za kupata ufumbuzi. Wengi wanazunguka kwa waganga wa kienyeji huko, wengine wanatumia mizizi ambayo haijathibitishwa. Sasa sisi kama Tanlink ambao ni wadau katika sekta ya afya, tukasema ni vizuri tuanzishe utaratibu rasmi wa kupata ufumbuzi wa matatizo mbalimbali ya kiafya. Na sasa hivi tunazungumzia tatizo la afya ya uzazi, lakini na changamoto ya ugumba. Kwa hiyo tuna timu ya madaktari kama unavyoweza kuona kwenye picha hapa. Huyu ni daktari bingwa wa matatizo ya uzazi kwa wanawake, lakini na ugumba kwa jinsia zote mbili. Lakini pia ni daktari ambaye amebobea kwenye kitu kinachoitwa Assisted Reproductive Technology. Na hapa tunazungumzia teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza kutumika kuwasaidia watu wenye changamoto ya kushindwa kupata watoto, ikiwemo teknolojia ambayo inaitwa IVF, lakini kuna teknolojia nyingine zinaitwa IUI, kuna teknolojia nyingine inaitwa intracytoplasmic sperm injections. Zote hizi ni teknolojia ambazo zinarahisisha watu kupata watoto. Swala la siri ya mgonjwa, huo ni utaratibu upo kisheria, kitabibu. Sisi kama madaktari tumekula viapo vya kutunza siri za mgonjwa. Kwa hiyo hata hapa tulipo, manake mgonjwa anafikia mapokezi, anaenda sehemu ya triage kwa ajili ya kupimwa pressure, sukari, uzito, urefu pamoja na zile vital zote, then anaenda moja kwa moja kwa daktari. Kwa hiyo maelezo yake yote yanayohusiana na masuala ya afya yake atayaeleza kwa daktari. Kwa tumeweka daktari wa kutoka India pamoja na daktari bingwa wa Kitanzania wako pale. Kwa hiyo hata kama lugha kidogo ni changamoto, maana yake daktari wa Kitanzania atasaidia kuliwasilisha jambo kwa kiwango ambacho kile kingetakiwa.
Mimi naitwa Dr. Festus Mpojolo, daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi. Magonjwa ni mengi yanayosababisha, matatizo ni mengi yanayosababisha ugumba. Kwa hiyo mambo ya uchawi, naomba wananchi walitoe hilo kwamba hakuna uchawi unaosababisha ugumba. Ni matatizo ya mfumo wa uzazi, aidha magonjwa ya mfumo wa uzazi, au wengine wamezaliwa hivyo hivyo na matatizo ya kwenye mfumo wa uzazi, wengine ni infections. Kwa hiyo ni magonjwa mengi ambayo yanasababisha pande zote mbili, baba na mama. Kwa upande wa kina mama anaweza kupata infections za PID, magonjwa ya zinaa ambayo yanaenda yanaingia kwenye mirija, yanaweza yakablock mirija.
Manake ikiblock mirija, mirija ndio inasafirisha mayai ya kina mama, ya mama na mbegu ya baba ili ziweze kukutana na kutengeneza mtoto. Kama mirija imeziba hiyo, si rahisi kupata ujauzito. Na vile vile kwa kina baba inategemea, wakati mwingine tunapata matatizo, tunaweza tukazaliwa hivyo hivyo kwamba hatuzalishi mbegu za kutosha, au tunazizalisha hazina nguvu, au wakati mwingine tunapata matatizo ya mirija na nini veins, unasemaje kwa Kiswahili, mishipa inakuwa mingi kwenye sehemu zetu za siri ambazo zina temperature ikiwa kubwa, maana yake uzalishaji wa kwenye kiwanda wa mbegu kwenye kiwanda chetu inakuwa sio nyingi, au njia inayosafirisha zile mbegu inaweza ikaziba kwa sababu ya wakati mwingine wagonjwa wa zinaa, au tumezaliwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni vizuri baada ya kufikiria uchawi ukaja ukaona madaktari bingwa wakakufanyia vipimo, wakaona tatizo liko wapi, wakatatua tatizo lako kulingana na matatizo ulionayo.
Hello, it's Abdul Azim, MD of FertiCure in India. It's a emerging medical tourism company which is specifically working for the infertility management. We explore different avenues in African continent, in Middle East, to find out the infertile couple who have been suffering with infertility and to help them out how to get a best option for the treatment.
Tumekuwa tukitoa huduma hii katika maeneo mbalimbali barani Afrika. Tumekuwa tukiwasaidia na kuwapa ushauri watu wenye matatizo ya uzazi. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, kumekuwa na asilimia 23 ya wenye matatizo ya uzazi nchini wenye umri kati ya miaka 30 hadi 35 na tatizo linaongezeka. Kwa hiyo tupo hapa kuwasaidia na kuwaelimisha namna bora ya kukabiliana na tatizo hili.
Infertility is a major issue here in African continent. As per WHO, 15 out of 100 have been suffering with infertility issue, but more specifically, if you talk about Tanzania, it's a very, very, alarming issue here in Tanzania. So that is why, approximately, 23% of the ladies between age group 30 to 35% have been suffering with infertility. And as ages increase, infertility issue is also increasing here in Tanzania. And that is why specifically we have targeted this territory to educate the people, to give them various options how they can get treatment. And in line of this plan, we are conducting this medical camp here in Dar es Salaam.
Tutaendelea kutoa huduma hii katika mikoa ya Mwanza, Dodoma, Arusha na kwingineko nchini.
Definitely a lot of plans are in our pipeline to conduct such sort of camps in various cities of Tanzania, like Arusha is there, Mwanza is there, and Dodoma is there.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.